Nasubiri kuona kwamba kampuni gani ya Bongo itakuwa ya kwanza kuprovide eSIM services. Kwa bahati mbaya, Bongo bado hatuna carrier yoyote ambayo ana provide eSIM. Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255. Unaweza ukanifollow on Instagram @DJSMA255. Vile vile kwa ajili ya kujua gig zangu na kazi zangu na harakati zangu, unaweza ukaingia kwenye my YouTube channel ambayo ni DJ Smart 255. All platform zangu natumia DJ Smart 255, iwe ni Snapchat, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram. Wakati Bongo bado tunatumia SIM card. Na sasa hivi let's say tuko kwenye nano, wenzetu wako 3 generations ahead. Wako wao wanatumia eSIM, lakini wametoka kwenye eSIM sasa hivi wanaingia kwenye iSIM. So unaweza kuwa unajiuliza tofauti ni nini? Nishai kuongelea hapo, especially ilipotoka iPhone 14, na issue niliongelea wakati iPhone zinatoka. Nikakwambia ukutana na mfanyabiashara yote anakuuzia iPhone 14 ya kutoka Marekani, then hiyo jua ni kanjanja. Mtu akikuuzia iPhone 14 ambayo anakwambia anaitumia yeye Bongo, au unaweza ukatumia Bongo, then jua umepigwa au ni feki. Kwa sababu gani? iPhone 14 za Marekani hazitumii SIM card, zinatumia eSIM. Sasa kuna baadhi ya watu ambao hawakunielewa. Sasa leo naomba nikuchambulie SIM card, alafu nikuchambulie SIM, nikuchambulie eSIM, nikuchambulie na iSIM. iSIM is the latest technology. Sasa tunaposema SIM maana yake ni nini? SIM maana yake ni Subscriber Identification Model, ndo maana ya SIM. Na kuna tofauti ya SIM na SIM card. SIM ni software. Watu mara nyingi wakisikia SIM, SIM, SIM wanadhania ni kile kichip. SIM ni software. SIM card ndio ile kadi ambayo imeibeba ile software. Na SIM card wote tunaifahamu, ndio kile kichip ambayo unaweka kwenye simu na unaweza ukakitoa. Hiyo ndio SIM card na hiyo ndio tradition, na hiyo ndio ambayo bado tunaitumia Bongo. eSIM ndio teknolojia ya second ambayo next generation iliyotoka. eSIM maana yake ni embedded SIM. Embed ni kitu ambacho kimeunganishwa, kiko ndani kwa ndani. Nikimaanisha nini? It's something which is a SIM card which is attached permanently to the phone. Ni SIM card, natumia ni SIM card ili iwe ni rahisi kuelewa, au ni SIM ambayo iko ndani ya simu, huwezi kuitoa, huwezi kuibadilisha. Faida ya eSIM ni kwamba unaweza ukaitumia nchi yoyote ambayo wana support eSIM. Vile vile unaweza ukaunga kutoka network yoyote bila wewe kwenda kwenye ile network. Na nishai kuiongelea eSIM, so ukitaka kuielewa zaidi ingia kwenye Fuse Technology 101, utakuta kuna segment ambayo tuliongelea eSIM. So ili kutumia eSIM unahitaji vitu viwili. Cha kwanza, uwe na SIM, aina ya simu ambayo ina support eSIM. Cha pili, uwe na carrier provider ambayo ana support eSIM. Kwa bahati mbaya Bongo bado hatuna carrier yoyote ambayo ana provide eSIM. Na niliongelea tu kama we ni mtu ambaye unasafiri sana nje ya Bongo, na kushauri chukua simu yenye double line. Line moja iwe ni ya SIM card, line moja iwe ni ya eSIM. Na unapoenda let's say nchi, let's say unaenda Marekani, Ufaransa, Dubai na nchi zingine ambazo wana eSIM, hapa hapa Bongo unaweza ukajiunga kwenye carrier yao, ukalipia bando unayotaka, ukalipia package unayotaka. Ukitua tu airport kwenye nchi hizo, simu yako inaunga moja kwa moja na unaweza ukatumia. So hiyo ndo eSIM. Then tunaingia kwenye iSIM. eSIM na iSIM, embedded card, SIM au chip ile iko imechomelewa ndani kwa ndani. Lakini iSIM ni integrated SIM, iko kwenye processor ndani. Mfano kwenye Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, ndani ya processor hiyo tayari kuna SIM card ipo mule ndani, sio kwamba iko pembeni imechomewa. So tofauti ya eSIM and iSIM, eSIM iko ndani ya simu lakini haiko ndani ya processor. iSIM ni kwamba iko ndani ya processor. So hapa tupitie tu kwa ufupi ili upate kuelewa safari ya SIM card mpaka tulipofikia. So hapa kuna 3 generation: removable SIM ambayo ni ya kushoto, kuna soldered eSIM ambayo ni ya katikati, alafu kuna integrated SIM ambayo iko kulia. Mini SIM ni 1996, na kabla ya 1996, kama naomba wana Fuse, kama kuna wewe ulikuwa ni mtumiaji wa simu zamani, kuna Motorola ambazo zilikuwa ni flip. Lile kadi zima la simu lile ulikuwa unaliingiza yote nzima nzima na kadi yake kwa nje. Kwa hiyo kama ni mtumiaji wa siku nyingi wa simu wanafahamu.
Then tukaja kwenye hii hapa SIM, mini SIM 1996, then tukaingia kwenye micro SIM ambayo ni mwaka 2003, then tukaingia kwenye nano SIM ambayo ni mwaka 2019 ambayo ndo tunaitumia mpaka leo. Then tukaingia kwenye soldered SIM. Soldered imechomelewa kama tulivyosema. Kwa hiyo ilianza mwaka 2013, then ikaingia, hiyo ilikuwa ni 5 mm, then ikaja 2.5 mm ambayo ni mwaka 2018, then ikaja 2.4 mm ambayo ni mwaka 2020. Then sasa hivi mwaka 2021 tuko kwenye I-SIM ambayo ni integrated, ambayo iko ndani ya processor. So tofauti kubwa ni nini kati ya eSIM, I-SIM na SIM card? SIM card ndio hii simu ambayo tunaitumia. Unaweza ukaichomeka na ukachomoa, ukabadilisha. eSIM ni kwamba kile kichip kimechomelewa ndani ya simu. I-SIM ni kwamba kile kichip hakijachomelewa bali kiko ndani ya processor. So hizo ni simu za aina tatu. Advantage ya hizi simu ya eSIM au integrated SIM ni kwamba huwezi ukaiba. Yaani wanaweza wakakutrace popote hata kama hakuna network. Kwa sababu sasa hivi simu za kisasa ziko connected kwenye satellite, wanaweza wakatrace popote. Sasa hivi yenyewe ni ngumu kuiba simu hata kuiflash, lakini na hii itakuwa almost impossible unless you are a very advanced hacker. So wakati Bongo bado tuko kwenye SIM card, wenzetu wako kwenye third generation. Kwa wanangu wa Ukraine au watu wa military tech, naomba nikupeni hili swali then tuendelee na maudhui yetu. Na hii ni general kwa mtu yeyote ambao unaweza ukajibu. Naomba niambie kutokana na elimu na mlivyosoma, mtu gani ambaye ndo muovu zaidi, the most evil man katika historia yetu, ambao unaambia bana huyu mtu fulani au kiongozi fulani alikuwa ndo muovu zaidi na kaua watu wengi zaidi na historia imemrekodi kwamba ni mtu muovu zaidi. Naomba tukutane kwenye comment section, then nitakuja nitakupeni details kwa nini nimeuliza hii swali, then tutalinganisha majibu yenu na details nitakazokupa. Hiyo itakuwa kwenye Fuse Military Tech. Nasubiri kuona kwamba kampuni gani ya Bongo itakuwa ya kwanza kuprovide eSIM services. It's your techie DJ Smart 255, na ninajua kwamba kuna wanafuse ambao wako nje ya Bongo, na ninajua kuna wanafuse ambao ni wa Bongo lakini wanasafiri mara kwa mara, wanatumia eSIM. Kwa hiyo naomba tukutane kwenye comment section tueleweshe zaidi your experience with eSIM, how does it work? Je, unaona ni bora kutumia kuliko SIM card ya kawaida? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS.